Asante sana. Asante. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Reverend Cornelius Simiyu, uongozi wote wa COAST PAG, viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na Governor wa Siaya Mheshimiwa James Orengo, Deputy Party Leader wangu Mheshimiwa Osotsi na viongozi wote ambao nitawatambulisha hapa, na wasalimu kwa jina la Yesu. Hamjambo? Hamjambo tena. Mimi ndio Sifuna. Wale walisema hatuingii hapa, hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Reverend, vile Reverend amewaambia kila wakati ambapo mimi nimekuwa na vita vikali, dhoruba juu ya maisha yangu, nimepata fursa ya kuja hapa kuombewa ili Mungu aniweze kunipa nguvu ya kustahimili hiyo dhoruba. Mheshimiwa Reverend Cornelius alinipigia simu akaniambia, Sifuna, tunaona dhoruba ambazo unapitia, na sisi kama watu wako, sisi watu ambao tumetembea nawe safari ya kimoyo, tunataka urudi nyumbani tukuombee kwa ajili ya vita ambayo iko mbele. Wamenisema, wameniwekea mitego, wamenipangia hila, wanahubiri amani huku wakininolea visu. Sasa sisi tumesema leo hii na sisi tutarudisha miguu yetu chini kwenye sakafu kuomba Mwenyezi Mungu kwamba atupe nguvu ya kusimama na nyinyi wananchi. Na tukasema vita hivyo kwa sababu ni vikali, tutakuja hapa kwanza COAST PAG tupate upako wa Mwenyezi Mungu. Maadui wetu wakituona wenyewe wataanguka chini tu. Maana tuko hapa. Reverend, tumekuja kikosi kikubwa. Unajua kuna wengine ambao wamesahau njia ya haki na njia ya wananchi, wanaongea sana, mnaweza fikiria wao ndio wengi. Mimi nawataka kuhakikishia haswa ndani ya chama cha ODM, wale ambao wanashikilia maadili ya Baba Raila Amolo Odinga ni wengi kushinda wale ambao wameamua kuuza maadili ya Mheshimiwa Raila Odinga. Nataka niwajulishe viongozi wako hapa na ambao watakuja waseme nanyi, hata kujitambulisha tu kwa jina. Hatutazungumza siasa nyingi hapa, lakini tuko na mkutano pale nje pia. Wamesema Sifuna hawezi kuongea Kawangware. Bana befe mulembe esese mwanjibula mwasomia mwamba kama ese mundu kandikhirisia kweli bali Sifuna yuno anyala kario. Wacheni bwana, wacheni hiyo maneno. Tuko hapa na viongozi wengi, nitawataja majina na nikikutaja jina njoo uweze kusalimia hili kanisa kwa kifupi, alafu tutaenda kwa kipindi kingine. Reverend, hawa watu ambao wamekaa hapa si watu wa kuambiwa kitu mara mbili. Vile tumeingia pale tumeona hali ya ofisi yenu, si ndio? 1.2 jameni, sisi sio wezi, sisi sio matapeli. Lakini na sisi Mungu ametubariki, si ndio? Tayari tuko na zaidi ya 200,000 hapa, kwanza tutoe hiyo. Alafu on Wednesday Reverend Cornelius ukuje ofisi yangu uchukue 1 million kutoka kwa hao. Hiyo tumemaliza, si ndio? Na nyinyi kwa sababu najua mnaamini Mwenyezi Mungu, maandiko inasema msiruhusu mikono ambayo imemwaga damu na kunyanyasa wananchi kujenga madhabahu ya Mwenyezi Mungu. Nataka niwahakikishie hapa, pesa za hawa viongozi ambao wametoa hapa, babu hajadhulumu mtu mahali. Karibu tu kwa pole pole. Mheshimiwa Orengo, hakuna mali ya mtu ameiba. Pesa zetu tukiwapatia ni safi, na tunataka uwepo wa Mwenyezi Mungu uweze kushuka juu ya haya madhabahu. So hiyo 1.2 tumemaliza. Asante. Haya, tuko hapa na ndugu yetu Edwin Ng'ong'a. Unataka kusema jambo ama utasalimia tu? Asimama tu usalimie Edwin Ng'ong'a wakuone. Huyu amekuwa mwandani wa karibu wa Mheshimiwa Raila Odinga kwa miaka mingi na anatukumbusha kila siku msimamo wa baba.
Tuko na ndugu yangu hapa ambaye ni former MCA wa Kiile, anaitwa Elias Otieno. Wacha wasalimie dakika moja tafadhali.